Nashukuru Mungu tumeweza kufika salama hapa Mwanza. Mimi naamini maandalizi yote ya mchezo wa kuelekea Tabora tumeshafanya Dar es Salaam. Hapa tunakuja kukamilisha tu kuelekea kwenye mchezo husika.
Karibu kwa maswali.
Kocha, wanasema maandalizi mazuri yanafanyika kabla ya utaratibu wa kubadilisha uwanja kutoka Tabora kuja CCM Kirumba na maandalizi ya safari husika yameathiri vipi JKT?
Kwenye athari, hakuna athari kubwa unaweza kuzungumzia kwa sababu wakati tunaandaa tulikuwa tunaandaa kwenda kucheza uwanjani kwao Tabora. Lakini Tabora na Mwanza sio mbali. Nadhani na hali ya hewa the same same. Kwa hiyo tulijiandaa tukiwa tunakubali mazingira yote yatakayokutana nayo mbele yetu, tunaweza tukakabiliana nayo.
Okay.
Kocha, siku ya jana mlifanya mazoezi katika uwanja wa CCM Kirumba. Hali ya uwanja mlionaje? Pia kitu kingine, kuna wachezaji wowote wanaweza kukosekana katika mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United, labda kwa kadi, kwa majeruhi?
Hali ya uwanja, hali ya viwanja vyetu vyote sana sana vinafanana. Wakishapitisha kwamba uwanja huu unafaa kuchezea mechi za ligi kuu, huo uwanja uko tayari kwa ajili ya kutumika. Na nashukuru Mungu kikosi chetu wote wapo. Wote wapo, tuombe Mungu tu kwa sababu kesho mbali. Unaweza ukasema wote wapo, kesho asubuhi ukasikia mtu fulani anaumwa. Lakini tunashukuru Mungu tuliokuja wote tuko vizuri. Tunasubiri tu kesho muda ufike tuweze kucheza mechi.
Asante.
Sawa coach, mnacheza dhidi ya Tabora United, timu iliyoko nafasi ya 5 kwenye msimamo, nyinyi mko nafasi ya 6, lakini hampo sehemu salama, kwa maana alama zenu zinaweza kufikiwa na timu nyingi kutoka chini. Ni pressure kiasi gani kucheza na timu ambayo nyie mna faida kama mtapata matokeo ya ushindi kupunguza gap dhidi ya Tabora na kukaa juu zaidi kuliko nafasi mliopo hivi sasa?
Tunacheza na mtu ambaye yupo juu yetu na tunaujua ubora wao na wana experience wengi. Tunawaheshimu kwa position waliopo na kwa aina ya mchezo wanaocheza. Sisi tunajiandaa kila mechi ili kutengeneza mazingira mazuri. Kama mnavyoona mbio za ligi ilivyo. Ukipoteza moja, mtu akitoka chini anakupita, wewe unashuka chini. Kwa sisi tumejiandaa vizuri. Tumeshafanya plani zote, tutacheza vipi, tutakabiliana nao vipi. Kwa tunaomba Mungu kesho wote tuwe salama tuweze kucheza huo mchezo.